Mbona kama Tina ana dalili za mimba hivi? Anyway, wakati mzee Gamba na Tina wanapitia maisha magumu, chakula hamna, hii ndio safi sana na bado mpaka wakufe. Upande wa Kelvin nimeona kama kampuni tayari imepata mwekezaji au kuna project mpya ambayo Kelvin ameiandaa na anajua kabisa kwamba inaweza kuleta mwekezaji. Well, unajiuliza ni wapi haya mambo yapo? Ipo hivi, kipindi Kelvin yupo hapa chumbani, tumemwona akiwa ameamka na kushika PC, kisha akatazama kitu kwa PC, halafu akatabasamu. Muda huo huku kazini mambo yalikuwa ni magumu, wawekezaji wote wamegoma kuweka fedha kwenye kampuni yake, na Boniface akamshauri Kelvin apambane mpaka atoboe. Sasa hii ishara ya Kelvin kushika PC na kuonekana na tabasamu nyakati hizi za usiku baada ya kutoka kazini, maana yake hapo kuna mambo mawili ndani yake. Moja, inawezekana Kelvin amefanikiwa kupata mwekezaji, hivyo ameiweka sawa project yake ili kampuni irudi kwenye ubora, hata kama alisha print kwa mara ya kwanza, ila kuna mambo anayaweka sawa. Pili, yawezekana Kelvin ameamua kuandika project nyingine ambayo inaweza washawishi wawekezaji wengine, japo katika hili tuwe na concept ndogo, kwa sababu hatujaona akiandika project mpya ama hatujaona maandalizi ya kuandika project mpya. Then uhakika wa Oti na Dennis katika kufanikiwa kuitapeli kampuni bado una 0% na Kelvin ndiye atakayeshinda na kampuni ikabaki kuwa ya kwake milele amina. Unajua ni kwa nini? Ipo hivi, mara baada ya Oti kumpelekea taarifa Dennis juu ya yale ambayo yanaendelea kwenye kampuni, Dennis amemtaka Oti aendelee kuchakata taarifa mpaka mwisho kwa kujua ni kipi ambacho kinasonga, kwa maana anajua kabisa Dennis anaweza kuirejesha kampuni nyakati za mwishoni, huku akidhani kwamba watamtegemea yeye ili kurejesha ubora wa kampuni. Hivyo mwisho wa mapambano ya Kelvin na Boniface ndio mwanzo wa Dennis kutaka kuipora kampuni. Sasa kwa namna Kelvin na Boniface wapo na akili nyingi, ni ngumu sana kuweza kuitaifisha kampuni kizembe. Ingekuwa rahisi kwa Dennis kuitapeli kampuni kama wangemtafuta mwekezaji wao, lakini haijawa hivyo. Na tulitegemea iwe hivyo ili Dennis apate mwanya wa kuitapeli kampuni kiurahisi, lakini imeshindikana. Je, Dennis ana mpango gani wa mwisho wa kuhakikisha kwamba anamconvince Kelvin na Boniface ili Dennis aweze kurudisha kampuni katika usalama? Na je, Kelvin atakubali kweli? Kama Kelvin atakubali, maana yake uwezekano mkubwa wa kuipoteza kampuni upo, ila raundi hii Dennis hawezi kushinda. But unapaswa kuwa makini sana na maongezi ya Boniface na Kelvin wakiwa kwenye gari. Kelvin anamwambia Boniface kuwa huenda Dennis akaja kuijeruhi familia yao, na hii huenda ndiyo option ambayo Dennis ataitumia ili kumteketeza Kelvin. Huzuni imeanza kutawala jamani. Je, ni nani atakayetekwa? Ni Kelvin, Loveness au Mama Kendi? Muda huo Tina na Mzee Gamba hali ni mbaya, chakula hamna, Tina kazini kaharibu, hajui chochote kuhusu kazi, ila katika hili kuna concept hapa. Mama wa mgahawa akasema hivi, kama kukatokea hasara basi Maya atazilipa kwa kuwa yeye ndiye aliyempeleka Tina hapo kwenye mgahawa. Je, unadhani Maya atakuwa tayari ama atakuwa mjinga kuzilipa pesa ambazo Tina ndiye kaingiza hasara? Sidhani kama itakuwa bure bure kwa kiasi hiko, na kwa staili hiyo tuhesabu wigi la Tina limeenda na muda wa usafi wa chooni utaongezwa. Mama Kendi hali yake ya kiafya inazidi kuimarika na anatamani walau atembee vyema na kuanza kuongea haraka iwezekanavyo, ila atapona tu, Mungu atamsaidia. Japo Kelvin anapaswa kumshukuru Loveness kwa kumuuguza Mama Kendi, maana Kelvin anawaza vya dhambi tu kabla ya ndoa. Before tusonge kusonga, nilikuambia kuhusu mambo yafuatayo. Moja, maongezi ya Boniface au Kelvin katika mahojiano na Oti, lazima dalili za Oti kuwa mpelelezi ama kuwa msaliti zinaweza kuonekana, na kweli mambo imekuwa hivyo. Pili, Dennis kuonesha dalili mbaya za kutaka kuidhuru familia yao, na kweli hofu na mashaka yameanza kutawala kwa upande wa Kelvin punde alipomweleza Boniface. Tatu, Oti kutumika kama chambo ya kujua malengo ya Dennis, hakika watajuta. Perfect. Hii ni Kibox Media na Timothy Fimbo, and video hii itakujuza kuhusu mambo yafuatayo. Moja, analysis ya matukio ambayo huenda yakaja kutokea kwenye next video ya Penzi la Mtoto wa Bosi na Dada wa Kazi series. Pili, itakujuza kuhusu mambo ambayo nimeyapenda na yale ambayo sijayapenda kulingana na impressive events ambazo zimo ndani ya video hii. Tatu, ikiwezekana nitakupasha habari ya jumbe kadhaa zinazoakisi uhalisia wa maisha yaliyopo kwenye jamii zetu kupitia matukio ya humu ndani.
Hivyo unachopaswa kuzingatia ni kuhakikisha kwamba unanifuatilia kuanzia mwanzo mpaka mwisho ili uweze kunielewa, hasa kuelewa kuhusu analytical review kutoka hapa Kibox Media. Bila ya hivyo, nina hakika unaweza kupata ukakasi kidogo, but usijali, Timothy nipo hapa, nitakunoa ubongo ipasavyo mpaka ufurahie. Na sasa twende kazi. Binafsi nimefurahishwa sana na maendeleo ya afya ya Mama Kendi, japo nilipata mshtuko mkali baada ya kuona Mama Kendi yupo na daktari, then Kelvin, Loveness na Boniface walikuwa na mashaka sana, lakini kila kitu kipo sawa. Namna Kelvin na Loveness wanataniana kuhusu kulala pamoja ni miongoni mwa jambo ambalo nimelipenda sana, kwa maana ni comedy tu, hasa kipindi Kelvin anasema ameshajiandaa lakini Loveness hajaja chumbani, patamu hapo. Namna Dennis kitenda kumramba hivi karibuni ni maraha sana. Huu msimu lazima Kelvin ashinde, piga ua galagaza. Na bado upara wa Dennis tutaupaka mafuta tuupige na makonzi na makofi juu. But Kelvin kasema watamtumia Oti kunasa mifumo ya Dennis, hakika hapo pananoga sana. Ila mashaka yangu ni kwamba Mama Kendi punde akipona huenda baadaye ndiye akaja kutekwa na kuteswa sana. Hii inaweza kutuumiza kwa namna ya kipekee mno. Nikapenda namna Tina kaaibika kipindi yupo kufanya kazi, amini kwenye kibarua cha mgawani. Sasa mambo inakuwa ngumu, lazima apate red eyes na kuforce maisha. Ila kuna ile concept ya Tina kuonekana na mimba, hizi dalili za tumbo kuuma mara kwa mara, sina hakika kama ni tumbo kweli la njaa au hivyo au ni tumbo la vyakula ambavyo vimeungulia. Naona kama mimba inakuja hivi. Anyway, hapo mbele tutafahamu zaidi, mtoto akishua amekuwa ombaomba sana. Finally, mtazamo wako upoje juu ya afya ya Mama Kendi? Na pia Kelvin atashinda ama atashindwa? Haitoshi, mzee Gamba na Tina hawali, je, watakufa au watakuwa wazima? Nijuze umependa nini na kipi hujapenda kwenye analysis ya leo. Drop comment yako yenye maoni stahiki. Wanafamilia Kibox Media wapo hapa, watakupa like na kukujibu kulingana maoni yako. Cha msingi zingatia matumizi sahihi ya lugha fasaha Kiswahili, maana ukiandika comments yenye misamiati tata haisomeki, haieleweki, wakati sehemu ya kuedit ipo, basi itafutwa mara moja. So edit vizuri ili concept yako ama comment yako iweze kung'aa, la sivyo Kibox Media hatuwezi kuvumilia, tutaiondoa mara moja kwa sababu itakuwa imekiuka maadili yetu. See you until the next time, but you may comment by using English language. Kibox Media family, they will respond it if possible. Ciao.